Jana wamepandisha bei ya mafuta. Walituambia vita kule nje haviwezi pandisha bei ya mafuta hapa Kenya. Nini kilibadilika kutoka wakati Uhuru alikuwa rais na wakati Ruto ako rais? William Ruto, shukisha hiyo bei ama William Ruto, shukisha bei ama. Ndugu zetu ambao mnasema mnakamua ng'ombe kule, lazima ujue wakati unakamua ng'ombe na wakati unakamua ndume. Vile inaonekana mko busy kukamua ndume, kwa maana hakuna maziwa mnaleta, hakuna maendeleo mmeleta. Sasa mmemaliza kuweka majiwe ya msingi hapa Kenya, mmesema mnaenda kuweka majiwe ya msingi taifa ya jirani ya Tanzania. Sasa mnapeleka refinery kule Tanga. Huo ni uongozi gani? Kama hamjui kumshauri rais wenu, mumwambie kwamba mwaka kesho apange. Hata Sugoi alisema hataki kwenda, aende Singapore peke yake. Kwa hivyo kutimiza maombi ya mama ambaye alikuwa anatuma kijana yake numukarakariore twarorira rero, lakini tunakuheshimu. Ule ujumbe tunajua kwamba rais wa sita wa taifa la Kenya amekaa hapa leo na atazungumza na nyinyi hapa leo. Sisi wote tutasimama pamoja kwa ujumbe mmoja kwamba William 2027 tafadhali enda nyumbani, mambo ni one. Osoro unakujua utamtetea na kuombea mema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Si ameongea vizuri? Takuwa netibu ya mtavunja protocol kidogo, nimuite Mama Millicent. One word tafadhali. Huyu ni next member of parliament kutoka Nairobi. Just one word tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Millicent Omanga, mimi nasimama kiti cha Nairobi Women Rep. Mimi ndio Women Rep wa one term kule Nairobi. Na mimi 2022 nilisimama na UDA, nilipata kura 600,000. Mimi ndio nilikuwa na yule Kaongo, nilikuwa pale ndani ndani ndani, lakini ile uongo yote alidanganya. Nilikuja nikagundua kumbe alikuwako anatuambia pesa mfukoni, hatukuuliza ni mfuko ya nani. Ilikuwa UDA pesa mfukoni, kumbe ilikuwa ni pesa kwa mfuko yake. Kwa hivyo mimi nimetoka pale kwa sababu ya uongo yake. Hapa nyumbani Kisii alikuja akatudanganya kwamba ataweka airport kule Suneka. Ameleta hajaleta? Akakuja akatudanganya economic zone, ataweka ma industry sijui ya ndizi sijui ya nini, atatutafutia soko. Ameleta hiyo economic zone huko, ameleta hajaleta? Kwa hivyo mimi nawaomba viongozi wetu kina Osoro, kina Jafo, nawaambia yule jamani muongo, hajaleta maendeleo hapa kwetu. Kemora ncha bantu baito viongozi vyeito Matiang'i na are gaiga lazima tomogitere, lazima tomobwaterere na ria babande barase komosika. Osoro Matiang'i tagosiku gokogenda konya komara maisikari. Jafo Matiang'i tagosiku gokonya komogenda isikari. Lazima tomogitere buno omwana ominto na into omogusie egesaku giaito keigwekane taribo arambe.
Asante sana, asante sana Women Rep. Pia ninavunja protocol kidogo, nimuite Omingo Magara. Usichukue muda mrefu kama huo tafadhali, hata usisimame hapa juu, simama hapa tafadhali. Gaki, less than a minute.
Richard Onyonka, poleni sana. Sorry, Omingo Magara is my name. Richard Onyonka, poleni na familia yote. Now I want to remember the last day before Mama passed on, I and Honorable Machogu prayed by Mama's bedside, and we thought she was going to make it. That it happened, may God's will be done. Finally, hapa muko aje? Muko aje? A message is one. Aseke jangwane ke kusiga ki bantu makore sunge kenge. Jangwane ke kusi. Onye gokota tinyangi chie ke kusi. Gochiete nyangi ye ke kusi. Tako igoro mogoko asenyoka koruga osoe nyumba obokuma bobototo. Number 2, Yo nateba iga, ntobwate omomura oito ogotorugera obokima ko Matiang'i, abamura bande na bande baigoire omogoko, osoe nyomba ochie korimia omorero. Motagete boigo? Number 2, agasiri kao na kaba agake, nakwo okochiera mogondo, gose bono gaki. Akaeri kao na kaba akaria, nakwo okoira egesangio. Omosacha twaire abanto aba bonsi Sifuna, mimi nikafanya kazi na ndugu yako Lawrence. James Orengo, I'm a founding member of ODM namba 6. Hapa hivi Mheshimiwa James Ongwae tumebishana kidogo mambo ya siasa. Mheshimiwa Kalonzo namuelewa kabisa, mzee mtulivu. Na asema naona Richard Onyonka ako pale. What we are saying, we want all these gentlemen to be together, that we can fix this thing, this country that I can tell you is gone to dogs. Kenya requires a renaissance and we can only fix it from here. Omingo Magara, Senator Goligia, Senator wa Kisii County, raundi hii Onyonka tulimpinga, nikalima yeye kidogo akapita kwa dirisha. Raundi hii ya onye ogosuka osuke bosio. Otherwise na inche nebo gavana nkori bwa Bosonga macha gogocha komboria ang'ebere rimo tigere gose antigere egento getorosi moina. Otherwise obwambore Bosonga barobwo bwarosire mboiyo. Mboro.
Yeah.
Onye togotebia ba principals ba agree.
Asante sana.
Machogu, Omingo, Onyonka, we must sit and also agree and set an example. God bless you.
Asante sana. Sasa ningependa kumuita Seneta Essy Okenyuri. Hold it.
Abanto baminto nabakwaniri mbuya more? Ng'orokia amaiga Nyaituga iga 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 iga. Mbuya mono. Oyo nere Essy Okenyuri Nyaituga Anyeni, na inche naikire abo Getutu koru pole yane ase efamily ya Senator Onyonka ase okomosiria omong'ina Teresia. Enaika koene king'a ngokoba tore omong'ina Teresia ase enchera ya masikani. Bishop and the Catholic Church, thank you for ensuring that we have given Mama Teresa a decent send-off as the organized woman she was. To the senators, I have my colleague senators here who have been very instrumental in supporting Senator Onyonka financially, and the Senate that offered support strategically. I can see the Sergeant at Arms. Thank you very much. Na asante sana kwa kuja hapa Kisii. Kabla hamjarudi, akina mama wa Kisii ni wachapakazi na wanauza mandizi, avocado. Waheshimiwa ambao wako hapa, akina Babu, akina Sifuna, ensure umetoka na managu hapa, avocado, ndizi, usizoe ile ya Western peke yake na Nairobi. Asanteni sana. Roho ya Mama Teresa tuilaze mahali pema. Asanteni sana.
Asante sana. Haukuwaambia pia wanaweza ongeza mtu kutoka Kisii. Haya, sasa niongeze tena, nivunje protocol kidogo. Mama Janet, one word.